Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Katika siku ya leo tunatafakari masomo ya Dominika ya tano ya mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha nabii Isaya na linazungumzia wito wa nabii Isaya mwenyewe, namna alivyopokea wito wake wa kuwa nabii. Isaya anauelekezea wito wake katika kipindi maalum cha muda, anasema ni katika mwaka aliyokufa mfalme Uzia. Kwa hili anapenda kutuambia kuwa mwito wake ni kitu halisi kilichotokea na siyo habari ya kutunga. Katika mwito huu wa nabii Isaya tunaweza kuainisha mambo manne. Jambo la kwanza, Mungu anajionyesha kwa Isaya akiwa katika utukufu wake. Isaya anamwona Bwana akiwa ameketi katika kiti chake cha enzi, akiwa na maserafi wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ndio kukiri utakatifu wa hali ya juu kabisa wa Mungu. Jambo la pili ni woga wa nabii Isaya. Udhaifu wa binadamu unapokutana na utakatifu wa Mungu, hisia ya kwanza ni woga. Na Isaya anasema, ole wangu, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nimekaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana Mungu wa majeshi. Jambo la tatu ni utakaso. Na hatua ya kwanza kupokea utakaso ni mwanadamu kukiri udhaifu wake mbele ya utakatifu wa Mungu. Isaya aliyekuwa anakaa kati ya watu wenye midomo michafu anatakaswa kwa kaa la moto. Ni alama ya kuwa sasa anatengwa kutoka katika watu wenye midomo michafu na anawekwa wakfu. Jambo la nne la mwisho ni kutumwa kwake na kupokea utume. Isaya anasikia sauti ikisema, ni mtume nani? Naye anasema, mimi hapa, nitume mimi. Wito wa nabii Isaya unatufafanulia kwa namna iliyo wazi zaidi ni nini Mungu anachotenda kwa mwanadamu pale anapomwita katika wito wowote ule. Anajifunua kwake, anamwondolea hofu, anamtakasa na ndipo anampa utume wa kutekeleza. Somo la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Katika somo hili Paulo anajitaja kuwa yeye ni kama chombo kinachobeba habari njema. Na habari hiyo njema ni kuwa Kristo alikufa kwa dhambi zetu, alizikwa na siku ya tatu alifufuka. Habari hii njema Paulo anasema aliipokea na sasa yeye mwenyewe anawatolea wengine. Alirithishwa kwa njia ya neema na sasa yeye mwenyewe anawarithisha wengine kwa njia ya utume. Katika somo hili Paulo anaelezea wito wake wa kuwa mtangazaji wa habari njema. Huyu Kristo anayemtangaza ndiye yule yule aliyemtokea kama alivyowatokea wengine wengi kabla yake baada ya ufufuko. Alimtokea na akambadilisha kutoka kuwa mtesaji wa kanisa hadi kuwa mtetezi na mhubiri wa mafundisho yale yale ambayo alikuwa akiyapinga hapo awali. Katika Injili ya leo, Mwinjili Luka anatuletea mwito wa Mtume Simoni Petro pamoja na mitume wengine Yakobo na Yohane. Ni mwito ambao kama ulivyokuwa ule wa nabii Isaya, na wenyewe unaanza kwa kuonesha utukufu wa Mungu. Simoni, Yakobo na Yohane wakiwa wavuvi wa samaki, wanajaliwa kuvua samaki wengi mno kimiujiza. Mbele ya muujiza huo, Petro anakumbwa na woga mkubwa kwamba yeye ni mtu mwenye dhambi na sasa amekutana na Mungu. Kama alivyokuwa katika mwito wa nabii Isaya, Kristo anamwondolea hofu zake, anampatia utume, anamwambia usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu.
Napaza sauti kukuimbia Bwana, napaza sauti kukuimbia Bwana, nitaimba na kusifu jina lako Mungu wangu, nitazitangaza sifa zako kwa mataifa, nitaimba na kusifu jina lako Mungu wangu, nitazitangaza sifa zako kwa mataifa.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizigiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akaniambia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Neno la Bwana.
Umeniita Bwana, nikutumikie duniani hapa. Umeniita Bwana, nikutumikie duniani hapa. Tazama, tazama, mimi sikuogopa kukutumikia. Tazama, tazama, mimi sikuogopa kukutumikia. Nitahubiri neno lako Bwana siku zote, kwa maana wewe unaniongoza. Ninakuomba zidi kuwa nami Mungu wangu, nikawachunge vyema kondoo wako.
Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano hadi chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata, na kadhalika Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akawaambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Neno la Bwana.
Tumefanya kazi ya kuchosha sana, usiku kucha hatukupata kitu, lakini kwa neno lako Bwana, Bwana tutashusha nyavu zetu.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, masomo yetu ya leo yanatualika kutafakari juu ya wito. Kwa wengi, kila tunaposikia tafakari au mazungumzo kuhusu wito, moja kwa moja tunafikiri juu ya upadri au utawa. Kwa jinsi hiyo, dhana ya wito inakuwa imefinywa na kujikuta inawaacha wengi wakiwa nje, na wakati mwingine kujihisi kuwa hawahusiki kabisa na swala zima la wito wa kimungu. Kumbe jambo la kwanza tunalopenda kusisitiza leo ni kwamba wito ni kwa wote. Sote tunaitwa kumfuasa Kristo. Tunaitwa kuitikia wito wa kumtumikia Mungu na kuwahudumia watu wake katika kila namna na mfumo wa maisha anayotujalia, iwe ni katika upadre, iwe ni katika utawa, iwe ni katika maisha ya wakfu, au iwe ni katika maisha ya ndoa takatifu. Kwa nini basi Mungu anaita? Mungu anaita kwa sababu yeye hupenda kutumia watu kufanya kazi zake. Hutumia midomo ya watu kutangaza ujumbe wake, hutumia mikono ya watu kutekeleza mipango yake, hutumia miguu ya watu kuwafikia watu, Mungu hutumia daima watu kufanya kazi yake. Katika masomo yetu ya leo, kwa njia ya mwito wa hawa watu watatu, Isaya, Mtume Paulo na Mtume Petro, tunaona vipengele viwili muhimu vya kutafakari kuhusu wito wa Mungu. Kipengele cha kwanza ni kwamba kwa njia ya wito anaotujalia Mwenyezi Mungu, yeye anapenda kutuokoa sisi kwanza. Isaya anapokutana utukufu wa Mungu alikiri kwamba ni dhaifu. Akasema ana midomo michafu na anakaa katika watu wenye midomo michafu. Mtume Paulo yeye alikiri kuwa alikuwa ni mtesaji na muuaji wa Wakristo alipokutana na Kristo mfufuka. Na hatimaye Petro, baada ya muujiza huu wa samaki, anamwambia Yesu, ondoka kwangu, maana mimi ni mtu mwenye dhambi. Katika wote hao, wito unakuwa ni mwanzo wa uongofu wao binafsi, mwanzo wa kutakaswa na kufanywa upya. Na hapa najiuliza, wito wangu ni upi? Je, mimi ninaona ndani ya wito wangu mwaliko wa uongofu wangu binafsi? Kipengele cha pili ni kwamba mwito wa Mungu hutualika tuyatumie mazingira yale yale tuliyomo kutenda kazi ya kimungu, kazi ambayo Mungu anatuitia. Isaya kutoka kuwa mtu mwenye midomo michafu anapokea wito na kuwa mtangazaji wa ujumbe wa Mungu. Mtume Paulo kutoka kuwa mtesi na muuaji anakuwa mtetezi na mmoja wa wale ambao aliwatesa. Mtume Petro kutoka kuwa mvuvi wa samaki anakuwa ni mvuvi wa watu. Kazi ile ile ambayo tulitumia zamani kwa nguvu, tuitumie sasa kuielekeza kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa wito ambao anatuitia. Na hapa najiuliza, natumia nafasi nilizonazo, kazi zangu, biashara na kadhalika, kuwasogeza watu kwa Mungu au natenda kinyume chake? Natumia nafasi hizo kama fursa ambayo Mungu ananipatia ya kufanya utume wake, au naziona kuwa ziko mbali kabisa na Ukristo wangu? Mwenyezi Mungu anayetuita na kututuma kufanya kazi yake atuimarishe katika miito aliyotuitia kwa ajili ya wokovu wetu sisi wenyewe na wokovu wa ulimwengu mzima. Kwa niaba ya Sister Agnes Mwananjimba na Padri Richard Mjigwa, ni mimi Padri William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Hata